Mitungi hiyo imekabidhiwa na mkurugenzi wa Benki ya Watu wa Zanzibar ndugu Juma Amir Hafidh kwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, hafla iliyofanyika katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameiomba PBZ kuendelea kuwa karibu na wananchi, hasa katika kutoa misaada kwa vile inalenga kuokoa maisha ya wananchi. Mheshimiwa Mahmoud ameahidi kuwa Wizara ya Afya itakuwa pamoja na PBZ kwa vile inatekeleza kwa vitendo azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha sekta ya afya.
Wanazungumza kwa midomo tu, lakini nyinyi mmethibitisha kwa vitendo. Sisi tunapenda sana wale wanaothibitisha kwa vitendo, tunakuwa nao karibu sana, tunafanya nao kazi sana. Sisi tunakuahidini tutaendelea kushirikiana na nyie kwa karibu sana, tutaendelea kuwa pamoja na nyie na tutaendelea kuyatumia matenki haya ama oksijeni hii iliyokuwa humu na msaada huu mliotupa.
Mkurugenzi mtendaji PBZ ndugu Juma Amir Hafidh amesema Benki ya Watu wa Zanzibar ina lengo la kuwasaidia sio wateja pekee bali ni wananchi wote katika sekta mbalimbali.
Wizara ya Afya, wa Wizara ya Afya hatumii kama Wizara ya Afya kwa ajili ya watu wetu wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar. Nafikiri PBZ mnaijua kama inavyosema kwenye logo yao, People's Bank, People Choice. Sasa wao wananchi ndio ambao wanaifanya benki yetu kuendelea kuwepo. Bila wao basi hakuna haja ya kuweko benki ya watu wa Zanzibar.
Kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Msafiri Marijani ametoa shukrani kwa msaada huo na kuahidi kuongeza ushirikiano na benki hiyo.
Mheshimiwa Waziri, kuwashukuru PBZ, Benki ya Watu wa Zanzibar, kwa msaada wao muhimu katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, na natumaini kwamba huu utakuwa ni mwanzo tu wa mashirikiano yetu baina ya Mnazi Mmoja Hospital na PBZ.
Mapema mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Jamala Adam Tahir amesema lengo ni kuongeza mitungi ya gesi ili kuondoa changamoto zilizopo kwa lengo la kuondoa usumbufu kwa wagonjwa wakati wa kupatiwa matibabu.
Mipango yetu ni kwa namna mbili. Tuongeze idadi ya mitungi kama njia ya muda mfupi, lakini pia tuwe na mtambo wa kuzalisha oxygen hapa hapa. Kwa zote mbili tutazifanya, na mtambo inshallah mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeupata. Sasa na mitungi tukiongeza, labda lesa tuna mitungi kama 300. Kwa hiyo mitungi 100 inatumika, 100 unaipeleka mingi. Kwa hiyo inakuwa huna ile nini. Lakini nilikuwa changamoto, lakini natumai.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.